Tumeeleza hii itumike chupa ngapi, itumike vipi, tumeeleza vizuri sana, sawa sawa, eh? Na kwa muda gani tumeeleza vizuri. Lakini pia brother akaongeza swali jingine akasema, sasa kwa nini kusiwe na dozi kamili, si ndio? Kwa kweli iko hivi, kuna mtu anaweza akatumia hizi dawa alafu akapona ndani ya mwezi mmoja. Daktari Rose hapa, kuna yule alikuwa anaitwa engineer nani? Kuna baba mmoja anaitwa Engineer Meshack ambaye amejenga barabara ya lami kutokea Arusha, kutokea Dar es Salaam mpaka Arusha, ile ya kupitia Tanga, Moshi kule. Kwa hiyo amesaidia ujenzi wa ile barabara. Alikuwa anaumwa sukari, lakini alikuwa na changamoto kubwa ya kupata haja kubwa. Alikuwa anaweza kumaliza miezi miwili hajawahi kupata haja kubwa. Amehangaika na matibabu sana kwa zaidi ya miaka 17, anahangaika na matibabu. Akakutana na daktari akamshauri dawa za kutumia. Akatumia wiki hizi mbili, anapata choo kama kawaida. Akila saa 1 asubuhi, saa 4, saa 5 atapata haja kubwa. Akila saa 7, saa 9, saa 10 atapata haja kubwa. Akila sasa huyu unamshaurije endelea kutumia dawa? Usiona hata yeye mwenyewe anakuambia mimi nimepona, si mnaelewa eh? Inahitaji nguvu kidogo kumwaminisha kwa nini anahitaji kuendelea kutumia dawa, sawa sawa. Kwa hivyo kuna wale ambao zinawapa matokeo ndani ya wiki mbili, ndani ya mwezi mmoja. Daktari hapa alikuwa anahudumia mtu mwenye stroke. Alitumia dozi moja tu ya siku 15 akawa amepona, sio? Akawa amepona. Sasa huwezi kumlazimisha endelea kutumia. Unaendelea kumshawishi atumie. Na kwa kweli sasa watu wengine wakishaona kuna watu wanapata matokeo ndani ya wiki mbili, ndani ya mwezi mmoja, wanarecommend kwamba atumie kwa wiki mbili.
Asilimia kubwa ya kusaidia kuibua uchumi. Scientific generation, mama ana uwezo mkubwa wa kuzungumza na kiumbe kutoka akiwa tumboni. Akianza kumwandalia mazingira kutoka akiwa tumboni, anazungumza naye hata akija duniani, anakuwa ana uwezo mpana wa kuamua kufanya jambo, anakuwa na uwezo mpana wa kuzungumza kitu, lakini pia anakuwa na uwezo mpana wa kufanya maamuzi sahihi. Kwa hiyo nikipata nafasi ya kuzungumza, mara nyingi ninazungumza na watoto mama na wadada, kwa sababu ndio jamii ya kesho, taifa la kesho ni hawa watu. Wanaume sijawatenga kwa sababu afya ya korosho inatanga na afya ya kuepuka. Timu yangu kubwa ni wamama, lakini bado kuna wanaume, kwa sababu ukimsaidia mama, ukimsaidia baba, ukimsaidia dada, tunajenga taifa ambalo limesimama. Leo tuko tunazungumza habari ya BF Suma, ni habari ambayo imebadilisha maisha ya wengi sana. Mimi ninapozungumza na nyinyi, nilikuwa ninaamini katika utajiri na ndio maana baada ya kumaliza sekondari nilianza biashara zangu za hapa na pale, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu nilikuwa nafanya kitu ambacho nikisimama kinanipa faida, nikisimama kinasaidia watu. Kwa hiyo nikasema hii BF Suma ni maana sahihi, kwa sababu kwanza inagusa maisha ya mama wengi. Sasa hivi tuko duniani, kuna changamoto za pesa, tukizungumzia ujue kwenye kizazi, kuna changamoto za focus kila siku, kuna changamoto za kutafuta watoto usiku na mchana, mpaka mama wengine wanaachika. Sio kwa bahati mbaya, na hakuna aliyeandika request kwamba mimi naomba nisiumie na uwezo wa kuona, lakini kupitia mimi nimegusa maisha ya watu wengine, na mpaka kuna mwingine alifikia hatua ya kumuita mtoto wake jina langu mimi, kwa sababu ni almost miaka karibia zaidi ya 8 anatafuta mtoto, lakini anakuja nakutana naye, nazungumza naye, anachukua dawa, anaenda kutumia, ananiambia madam, nimekusikia, na huyu mtoto akatoka kutoka. Kwa hiyo na Rose mwingine ambaye yuko Dar es Salaam, sio kwa sababu ni mdhamini, ila ni kwa sababu.
Naomba mimi mwenyewe sasa hivi tuseme sasa hivi kamwili kameanza kurudi mwili, inaleta hamu ya kula na nini, yaani sasa hivi nashukuru sana. Hizi zile pressure ndogo ndogo sasa hivi na mwili wangu nilikuwa na pressure kidogo, lakini sasa hivi nashukuru Mungu. Kwa hiyo mimi niseme tu kweli kama Kahama na wengine ambao mko hapa ambao kama waandishi wa habari pia tunatamani kufikishie hizi habari, pia wanatamani ili watu waweze kupata fursa zao kwa matokeo bila kujali wewe ni nani. Nimekupa mfano Sofia Mjema wanachama mle ndani kwenye grupu kuna wakuu wa wilaya, kuna mawaziri ambao wako kwenye grupu. Wewe ni nani? Wewe ni nani ambaye huoni kwamba kuna fursa? Kwa hiyo mimi nadhani nitaishia hapa.
Habari za asubuhi,
Salama.
kwa salama.
Salama.
Kwa majina naitwa Dr. Daniel Lyimo, ni daktari wa mifumo. Shahada ya kwanza ya ualimu ambayo nilichukua nchini hapa Tanzania, na shahada ya uzamili kutoka nchi ya China, chuo kimoja chuo cha Peking, na shahada ya uzamivu katika masuala ya diplomasia uchumi kutoka chuo kikuu cha Afrika ya Kusini. Nimewahi kuajiriwa serikalini, nikafanya kazi miaka kadhaa. Baadaye sasa nafanya kazi na kampuni inaitwa BF Suma. Labda nianze na BF Suma ni nini? BF Suma ni kampuni ambayo imeanza kama kampuni au kama maabara kubwa sana za dawa tangu mwaka 1993. Ikiwa inatengeneza dawa za kawaida ikiitwa Bright Future Pharmaceutical Laboratory Limited, ambazo ni maabara kubwa sana katika nchi ya China. Lakini mwaka 2006 tafiti zilionyesha, tafiti za WHO, Shirika la Afya Duniani, zilionyesha kwamba 16% ya magonjwa ya mifupa, ya magonjwa ya mifupa kwa sasa, kipindi kile mwaka 2006 ilikuwa inasababishwa na michakao ya mifupa kama magonjwa ya arthritis, osteoarthritis na magonjwa mengine, gout na mengine. Kwa hiyo wakaingia kazini kufanya tafiti maalum ambazo zitakwenda kutengeneza bidhaa kwa ajili ya kujenga mifupa ambayo inachakaa katika mifumo ya magonjwa. Kwa hiyo wakagundua kwamba walipogundua dawa au bidhaa tiba kwa ajili ya mifumo ya mifupa, ndipo wakajikita katika magonjwa mengine. Kitakwimu inaonyesha kwamba 90% ya magonjwa ambayo binadamu wanapambana nayo leo ni magonjwa yasiyoambukiza, kwa maana ya kwamba ni magonjwa yanayotokana na mtindo wa maisha. Magonjwa hayo ni kama nini? Magonjwa kama kisukari aina ya pili, changamoto za magonjwa ya moyo, changamoto za magonjwa ya mifupa, mifumo ya magonjwa ya mmeng'enyo wa chakula kama bawasiri, vidonda vya tumbo, changamoto za magonjwa ya mifumo ya uzazi kwa kina mama, kwa kina baba, ambao kwa kawaida tunaweza kufafanua sana kesho. Kwa hiyo hao wamekuja na majibu sasa ya kwenda kutatua changamoto hizi za haya magonjwa. Na kwa uzoefu ambao nimekuwepo na taasisi hii leo, hii ni taasisi kubwa sana, ni taasisi ambayo ipo dunia nzima. Unaposikia BF Suma maana yake ni Bright Future Superior Ionic Manufacturer of America. Wamejikita katika mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, kufanya tafiti katika mabadiliko ya magonjwa na tiba zake duniani, hasa haya magonjwa ambayo yasiyoambukiza. Lakini jambo la pili ni usambazaji wa hizi bidhaa, na jambo la tatu ni uzalishaji wa hizi bidhaa. Kwa tafiti na uzalishaji ni kazi ya kampuni, lakini usambazaji ni kazi ya sisi ambao utatuona tuko hapa na wale ambao tunapata kama kuwa sehemu ya wasambazaji wa hizi bidhaa za BF Suma. BF Suma ni kampuni ambayo ina utajiri, yani ina utajiri wa trilioni 776 duniani. Kampuni kubwa sana.
Na base za kitafiti, makao makuu yake yako Marekani katika mji wa Los Angeles, lakini ikiwa na tafiti katika mji wa New York, ikiwa na tafiti base za tafiti hasa katika magonjwa ya ngozi na mengine katika mji wa Hamburg Ujerumani, ikiwa na tafiti katika nchi za Taiwan, ikiwa vile vile na base za viwanda vikubwa sana katika mji wa Hong Kong. Kwa tunapoongea habari ya BF Suma, tunaongelea habari ya kampuni ambayo ni multi international company ambayo iko dunia nzima. Kwa hiyo hiyo ni picha ambayo ya nini tunakifanya. Sasa kwa nini tumekuja Kahama? Tumekuja Kahama kwa sababu ya kwanza, watu wa Kahama wanastahili kuwa na afya bora. Ila pili, watu wa Kahama wanastahili kuwa na uchumi imara. Ukimiliki uchumi, ukimiliki afya, maana yake una kila kitu. Na kwa sababu leo ni muda mfupi tu tumeongea, nadhani nimeonyesha picha ya BF Suma ni nini na nini tumekuja kukifanya. Kesho tutakuwa na program maalum ya uzinduzi wa BF Suma hapa Kahama, na nisingependa tuwe na maneno mengi sana, ningependa kukomea hapa ili nimkaribishe kiongozi Daktari Rose aongee jambo fupi kwa niaba ya kina mama.